Chukua mtoto wa miaka 3 unalala naye, utapata hela wapi wewe? Rofa tu siku nyingi utaendelea kuwa na rofa wako huo, unawaharibu watu. Watu wanazungumza oh, maisha magumu, maisha magumu. Mama Samia na miaka 3 katika utawala wake unasema maisha magumu. Mwalimu Nyerere katawala, wewe ulikuwepo, ulikuwa na hela ngapi? Katoka Nyerere kaja Ali Hassan Mwinyi, wewe ulikuwa na hela ngapi? Ali Hassan Mwinyi kaongoza katoka kaja Mkapa, wewe ulikuwa na hela ngapi? Mkapa katoka kaja Kikwete, wewe ulikuwa na shilingi ngapi? Kikwete kaondoka kaja Magufuli, wewe ulikuwa na shilingi ngapi? Ni miaka 3 unasema maisha magumu. Maisha magumu tangu zamani, wewe una mpango wa kutengeneza hela mjini hapa. Hapa kutabadilika. Hili jiji. Sasa umefika mahala wewe katika jiji, kero duniani haziishi. Nani kakwambia kero zinakwisha? Kero zinapungua. Wewe na mume wako mmetoka Meatu, mmetoka Kamtalamba, mmekuja mjini hapa, umemlisha vizuri, mume akala vizuri, ananenepa, usiku anakoroma. Hiyo sio kero, mbona asubuhi ndio ikalala? Kero zinapungua. Mimi nawashukuru sana wenyeviti wangu wa serikali ya mitaa. Mwera yuko vizuri, yuko vizuri kwenye mtaa wake, anaendesha vizuri katika mtaa wake. Uchaguzi ndio huo unakuja mwezi wa 7 kujiandikisha. Sasa mimi sikwambii na wala simwambii sana. Wewe tulia, ukitaka kujaribu siku zote maji yanajaribiwa na mti. Ukijaribu na mguu tutakusikia huko Msongola na hilo bwawa lishakutoa. Kwa hiyo sisi wananchi tunapoitisha vikao, njooni msikie taaluma, msikie elimu. Daktari anasema nini? Askari polisi anasema nini? Mwalimu anasema nini? Elimu inasemaje? Hali ikoje sasa? Ni jana mwalimu mkuu alikuwa anatoa taarifa ya mabadiliko ya mtaala. Zamani kabisa watu walisoma darasa la kwanza mpaka la 4 ndio ilikuwa elimu ya msingi. Ikaja ikawa darasa la kwanza mpaka la ngapi? La 8. Ikaondolewa ikawa darasa la kwanza mpaka la ngapi? La 7. Kuanzia mwakani mtaala unaokuja kuanzia la kwanza mwisho la 6. Sasa usishangae, ndio mabadiliko ya dunia hayo. Sasa unataka kushangaa nini? Sasa lazima tunapokuja kwenye vikao tunapata taaluma, tusikilize taaluma inavyozungumzwa. Leo polisi anazungumzia habari ya ulinzi, mtu anachachamaa kabisa. Wewe unasema habari ya ulinzi, sisi tunalinda jambazi. Wewe mambo umeona unalinda jambazi. Jambazi mwenyewe akikutana na polisi kuna mechi. Wewe unajilinda, sisi wenyewe wengine tunajilinda kwa sababu tunaibiana simu, tunapigana roba, tunapigana chabo. Wewe una starehe ndani, mwingine ana starehe nje anakutizama. Fukuza. Ndio kinachozungumzwa na watoto wetu, ndio wamefika mahala wao wanachangia kwa kiasi kikubwa kuifanya hali ilivyo katika kukabana kabana. Kwa hiyo polisi wanapozungumza hali ndio imebadilika. Sasa hali imebadilika ili jiji hapa Chanika, kama ulizoea wewe mjini, hapa jiji. Ndio maana wamesema Kimwede tumtoe na tunamtoa kwa sababu ya uuzaji wa takataka, sawa. Lakini takataka wewe utalipa. Mwanao akaenda shule, shuleni kule anataka hela ya chakula, utalipa. Ulinzi wa sungusungu wewe utafika mara utalipa. Ukinunua umeme luku wewe utafika mara utalipa. Hili jiji kama unaona hapa Dar es Salaam pana zogo, Dar es Salaam hapajakaa vizuri, kama unaona joto, wewe nenda zako Iringa. Saa hizi kama wewe shati hujavaa matatu, kama hapa Dar es Salaam kuna joto, nenda Iringa. Hapa jiji la Dar es Salaam watu wengi wanakuja hapa, uzuri uko hapa. Uwanja wa ndege uko jiji la Dar es Salaam, uwanja wa taifa uko jiji la Dar es Salaam, makao makuu ya Ikulu hapa ndogo iko Dar es Salaam, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi iko Dar es Salaam, soko kuu liko Dar es Salaam, vilabu vikubwa vya Simba na Yanga iko Dar es Salaam, uwanja wa ndege uko Dar es Salaam, foleni kubwa iko Dar es Salaam. Huku kuna utamu, kila mtu anataka kuja huku, ndio maana foleni asubuhi inakuwa kubwa. Nenda Kimbinyiko kwa kuna foleni wewe ukitaka kwenda nyumbani kwako.
Sema we, sema wewe, sema we, sema wewe.
Ndio maana hata polisi wetu hapa wa mjini wanaokuja hapa lazima wawe kidigitali zaidi, kwa sababu hapa jiji. Sasa kama umekaa wewe umezoea kijijini, wewe sasa ukiona hapa mambo ya mjini imekushinda, fanya mipango, tokomea Vikumburu. Ukitoka Vikumburu huko nenda Marui, nenda Rufiji kapumzike. Hakuna kulinda, hakuna kufukia takataka. Wewe toka taka zako choma, hakuna atakayekuuliza. Na ule moshi utatoa wastani wa kupeka mahindi kupata moshi ndio mbolea. Hapo ukichoma takataka unakamatwa, ukifukia hapa takataka ina hapa. Jamani, jiji. Kwa hiyo Mwera, mimi nikushukuru sana. Ukicheza ngoma kwa bila kibali hapo unakamatwa. Hapo unacheza ngoma na kibali, na kibali chenyewe ukikata na polisi wanakuja. Nenda huko Miatu, nenda huko usiji wapi Kilwa, kacheze ngoma kwa utamuona polisi, utamuona mgambo. Hakuna huko, tumetulia shwari.
Hapa mjini ukiona maisha hapa wewe magumu, wewe fanya fakata tiketi taratibu, ondoka. Kama umefika mara wewe ukilipia luku yako umeme ukilipa unakatwa na kodi ya nyumba, nenda Kimbinyiko kakaa ukesha kibatari, umeme haukati, utalala bure kwenye nyumba yako. Kwa hiyo lazima ukija kwenye vikao hivi ubadilike. Hapa mjini, hili jiji ndio maana lina mabadiliko. Sisi ndio wasimamia wa duka letu. Tunawashukuru viongozi wetu wamefanya kazi vizuri. Wanaosema maisha magumu inategemea changa lako umechangaje. Nchi hii haikuzuii kuzaa. Ukitaka kuzaa watoto wawili zaa, ukitaka kuzaa watoto watatu zaa, ukitaka watoto sita zaa. Sasa wewe umekula pelege mmoja na mchele wako kilo 3, mama mwali leta.